Halo mtazamaji wangu wa YouTube channel, basi ni mimi yule yule mjasiriamali wako, lakini pia mwanaharakati wako, mwanamke mpambanaji kama unavyonijua sasa. Ni siku nyingi sijaongea na wewe kiofisho, sijaongea na wewe kiofisho. Ni kweli takriban miezi 8 tangu anze mwaka sijakaribiana na wewe ukanijua, si ndio hivyo? Basi mimi nipo kijasiriamali, lakini pia nipo katika kuhudumia jamii katika serikali yangu ya mtaa. Kama unavyojua kwamba nilishasema siku nyingi kwamba mimi nipo hapa katika serikali ya mtaa kama mjumbe wa serikali ya mtaa viti maalum, lakini nilipata fursa ya kutumika ipasavyo katika ofisi ya mtendaji wangu. Nadhani unataka kujua mambo yanaendaje, vipi? Kwa kweli namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri na experience imeongezeka. Ile experience ya ujuzi wa mambo imeongezeka, kwa sababu watu wanasema penye nia pana njia. Kwa hiyo nimekuwa na experience yale ya juu sana katika kuwahudumia wananchi wangu mbalimbali wanapokuja hapa ofisini kwenye masuala mbalimbali, wanahitaji huduma za kifomu, huduma za kiushauri, huduma ushauri nasaha, kuwaweka sawa, mashauri mbalimbali, migogoro ya ardhi, utatuzi wowote wa kiserikali. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo linaenda sawa. Kwa hiyo nimekuja kuambia kwamba nipo naendelea, usione kimya, naendelea kushughulika na wananchi wangu. Basi ni hilo tu, asante sana. Ni mimi yule yule Madam Tecla, mama mjasiriamali, mama niliyekwisha jitambua siku nyingi na naendelea kujitambua katika harakati mbali mbali za kimaendeleo, na hususani katika suala zima la kuwatumikia wananchi wangu wa mtaa wa Misugusugu katika hii miaka niliyowaomba wanipe ridhaa, na mimi naitumia ipasavyo ili niweze kukidhi haja zao. Kama ninavyojua kusema kwamba tunaomba nafasi tuzitumikie, sio tuzikalie. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, natumika kwa kweli, natumika na wahudumia wananchi wangu katika ofisi yetu ipendwa ya serikali ya mtaa. Kwa kweli namshukuru mtendaji wangu aliyenipa hii fursa ambayo na experience imeongezeka. Kweli ninafanya kazi ipasavyo na najisikia amani ipitayo. Kwa hiyo nimekuja tu kusema na nyie kidogo kwamba kazi inaendelea kama anavyosema mama yetu Mheshimiwa Rais. Kazi zinaendelea, hakuna kazi ambayo inalala, kuanzia huku chini serikali ya mtaa mpaka juu, kazi lazima ziendelee, na mimi kazi naiendeleza. Kwa ujumla kazi zinaendelea. Asanteni sana, nawapenda. Basi Malkia wa Juhudi, niko ngangali, niko vile vile. Wao, jamani, kazi zinaendelea. Bye.